Kwa Mungu wa mwanzilishi. Kweli kupona utapona kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Kweli kupona nimepona kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Usikate tamaa ewe mama, utapona, yote yawezekana kwa imani.
Yote yawezekana kwa imani. Yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana kwa imani.
Vigelegele kwa Yesu wewe. Unatafuta kazi miaka mingi, utapata, maana yote yawezekana kwa Mungu huyu. Ewe tasa usikate tamaa, utapata, maana yote yawezekana kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni yule yule jana na milele, yote yawezekana kwa imani. Oh, kwa imani, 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 kwa imani tuimbe. Usikate tamaa. Ewe tasa uliye hapa siku hii ya leo, Mungu wa mwanzilishi ni mwaminifu. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele, hawezi badilika. Umetafuta kazi miaka mingi, leo ni siku ya kufunguliwa kwako. Ewe mgonjwa, leo ni siku ya kupona, leo ni siku ya kupata miujiza yako. Kuwa na imani na hakika Mungu wa mwanzilishi atakutendea. Chezea Mungu wa mwanzilishi.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa. Wewe ulikuja kwa ukani, mwito wako ni nini?
Indeed. What was your calling to salvation?
Hata kama ulivutwa na magonjwa leo umepona, si ujaliwe ufahamu sasa kutafuta ufalme wa mbinguni.
Even if you came because of disease today, why don't you seek for the understanding and seek for the kingdom of the understanding?
Ufahamu kujie, nina neno ufahamu.
The understanding to come to the topic understanding here.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaambiwa Isaya, enenda kwa watu hawa uwaambie kusikia mtasikia, lakini hamtapata ufahamu.
Isaiah was told, go to these people and tell them you'll hear, but you won't get the understanding.
Kuona mtaona, lakini hamtaelewa, hamtapambanua, maana mioyo imepumbaa na masikio yamekuwa mazito, wasije wakasikia kwa masikio yao, wakaona kwa macho yao, wakafahamu, wakaelewa, nikawaokoa.
You shall see, but you won't perceive. You won't perceive because your hearts are waxed and your ears are fat, lest they hear with their ears and see with their eyes and discern and understand, then I save them.
Wokovu hauji mpaka ujaliwe ufahamu.
Salvation doesn't come, it's until you enable the understanding.
Waweza kuishi dhambini humu, hata una pesa zote, kwa maakaunti umejaa hela, lakini uko dhambini, uko dhambini, uko dhambini.
You can stay in sin right here with all your money. Your account is full of money, but you are in sin.
Na Yesu alikuja kutakasa.
And Jesus came to cleanse.
Yesu alikuja kujitakasia watu wawe kanisa lake takatifu.
Jesus came to cleanse himself a holy church.
Lakini ni wale wenye juhudi katika mema, ni wale watafutao, ni wale watafutao.
But those who are zeal in good works, those who are seeking around, those who are seeking around,
Wokovu hautakuja maana uko mahali kunahubiriwa utakaso, mpaka utafute.
salvation won't come because you come where it's until you seek yourself.
Atafutaye ataona.
One seeking shall find.
Haleluya, atafutaye ataona.
One seeking shall find.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe ufahamu, ninaenda wapi mimi?
Be enabled to understand, where am I heading this side?
Vita vya nyumbani mpaka lini?
Domestic fights till when?
Kama baba na mama alivyo.
Like my father and my mother did.
Wakamshinda shetani.
They overcame the devil.
Walimshinda shetani na hawajajua mlango wa kanisa.
They overcame the devil before they go to church.
Na wewe uliye na la Mungu si zaidi.
And for you with the word of God, it's more than.
Ikiwa baba na mama walimshinda shetani na hawajakanyaga mlango wa kanisa, walipojaliwa ufahamu, tumekuwa wazee, magombano ni ya nini?
If my father and my mother overcame the devil, and they were not in church, when they were unable to understand it, we are stricken in age. Wrangled till when?
Maana walijaliwa ufahamu.
Because they were unable to understanding them.
Mpaka lini nitaendelea kutia huzuni mume wangu?
Till when? Till when will I be grieving my husband here?
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu lini?
Till when?
Mpaka lini?
Till when?